Nachotaka tujifunze leo ni ukuu ambao Mungu huuweka kwa mtu, ambao Mungu huuweka kwa familia fulani. Watu vile wanatazama sivyo Mungu anavyotazama. Angalia namna ambavyo macho hutazama na namna ambavyo adui huinda kutazama kile ambacho Mungu hukitazama kwa uthabiti. Macho ya watu yasije yakakuathiri kutokufika kwenye hatima yako. Shalom shalom. Kwa majina ni pastorwashokera kutoka huduma ya EDT inayopatikana Mbagala, eneo la Mponda. Ninakualika tena katika kipindi chetu cha Saa ya Matumaini kinachorushwa na RFK Online TV. Leo ni siku ambayo nataka tukaangazie kitu ama mambo kadha kutoka katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza ile sura ya 16. Naomba tukaangalie ule mstari wa 6. Mstari wa 6 unasema, na ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Mstari wa 10, Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Nataka tukajifunze mambo kadha kutoka kwenye mistari hii ya Biblia. Huu ni wakati ambao Mungu alisema na Samueli nabii kutoka Rama ili kwamba aende kwenye nyumba ya Yese ili akampake mafuta Masihi ama mfalme atakayefuata baada ya Sauli. Biblia inasema kitu, alipofika kwenye nyumba ya Yese, Yese aliwatoa wanaye 7 mbele ya Samueli. Na alivyowatoa wanaye 7 mbele ya Samueli, alipita mbele yake Eliabu ambaye alikuwa ni mtoto mkubwa wa Yese. Na Samueli nabii alivyomtazama akasema, yamkini Masihi wa Bwana anapita mbele zake. Biblia inaweka wazi ya kwamba alipotazamwa Eliabu na Samuel nabii, Samuel alijithibitishia kwamba huyu ndiye Masihi wa Bwana ambaye Mungu kamchagua. Tunaangalia katika ule mstari wa 10, Biblia inasema Yese aliwatoa wanaye wote 7 ambao walikuweko katika nyumba yake kwa wakati ule Samueli alivyokuja ili wapake mafuta. Naye Samueli akasema, hakika katika wale wote hakuna ambaye Bwana alimchagua. Nachotaka tujifunze leo ni kitu hiki: macho ya watu yasije yakakuathiri kutokufika kwenye hatima yako. Usiathiriwe vibaya na macho ya watu. Watu vile wanatazama sivyo Mungu anavyotazama. Mungu hutazama tofauti na watu watazamavyo. Angalia hapa, ni nabii wa Bwana, lakini kwa jicho alilolitazama aliona Eliabu anastahiki kuwa Masihi wa Bwana. Kwa ndivyo ambavyo nabii Samueli alitazama. Tukiangalia kipengele kingine tunaona nao wazazi, ambaye alikuwa ni baba wa watoto wale 8 wakiwemo 7 waliokuwa nyumbani, ambaye ni Yese, alitazama akaona wale watoto 7 ndio wanastahiki kuwa sehemu ya yule ambaye Mungu atamuhitaji. Ni macho ya watu yanatazama, ni macho ya wazazi yanatazama, ni macho ya watumishi yanatazama, ni macho ya manabii yanatazama. Lakini tuangalie vile Mungu anatazama. Ukiangalia hapa unaona mtu ambaye Mungu alimchagua alikuweko anachunga, alikuweko yuko machungani nyakati zile, alikuwepo anachunga mifugo ya baba yake wakati ule. Kwa hiyo macho hayakumwangazia, hakuna jicho ambalo lilimwangazia kuona ni mtu mwenye kustahiki, kuona ni mtu mwenye kufaa kwa nyakati zile. Tujifunze kitu kutokana na macho ya watu na namna ambavyo jamii hutazama mazingira na kuleta matokeo na kuleta madhara, iwe ni mabaya ama mazuri juu ya maisha ya watu. Leo nachotaka kuangalia ni madhara mabaya yanayosababishwa na vile watu wanatazama tofauti na vile Mungu anatazama. Tuangalie juu ya baba ambaye ni Yese. Yese hakumuona Daudi. Tuangalie juu ya nabii ambaye ni Samuel. Samuel hakumuona Daudi. Tuangazie ni nini kilichosababisha. Ni nini kilichosababisha? Tuangazie chimbuko la Yese. Tuangazie chimbuko la hii familia. Afu tuangalie madhara yanayosababishwa na hiki ambacho kimetokea. Maana hapa tunachotazamia ni ukuu ambao Mungu huuweka kwa mtu, ambao Mungu huuweka kwa familia fulani, Mungu huuweka kwa jamii fulani, na namna ambavyo watu hutazama ama huangalia huo ukuu tofauti na vile Mungu hutazama. Ukimwangalia Yese, Yese anatoka kwenye chimbuko la Boaz. Babu yake Yese ni Boaz. Tukimtazamia Boaz, tunamwona Boaz anatoka kwenye chimbuko la Rahabu ambaye alikuwa ni kahaba. Kwa Rahabu ni mtu ambaye ndani yake kulikuwa kuna kitu Mungu kakiwekeza ndani, lakini jamii ilishamtazama ikamchukulia kwamba ni kahaba, na ndani ya kahaba hakuna chochote chema kinaweza kutokea. Tuangalie namna ambavyo Mungu alileta ukombozi wakati wana wa Israeli walienda kuvamia Yeriko. Alimtumia huyu kahaba ambaye hakuwa anatazamwa vile inavyopasa kutazamwa katika jamii. Lakini Biblia inasema wazi kabisa, hata ukiangalia katika kitabu cha Waebrania, kwa imani Rahabu aliweza kuwatunza wale wapelelezi. Ina maana ndani ya Rahabu kulikuwa kuna nguvu ya imani kuamini yale mambo ambayo Mungu aliwatendea wana wa Israeli pindi walipokuwa katika safari zao ndani ya jangwa. Kwa hiyo habari ambazo Rahabu alizokuwa akizipata, namna wana wa Israeli walikuwa wanatembea, namna ambavyo Mungu wao alikuwa anawapigania, ile hali ikamjengea imani Rahabu. Na pindi walipofika kwake ili kuomba hifadhi, Rahabu aliweza kujitoa na kufanya hifadhi juu ya wale waliochaguliwa na Mungu. Tunaona kupitia Rahabu anakuja kupatikana Boaz. Na tunaangalia kutoka kwa Boaz. Angalia namna ambavyo macho hutazama na namna ambavyo adui huinda kutazama kile ambacho Mungu ukitazama kwa uthabiti. Adui anatumia mbinu zozote zile ili kuhamisha macho ya watu namna yanatazama na yeye Mungu namna anatazama. Tukimwangalia Boaz, tunaona ni mtu ambaye ametoka ama amejenga familia yake kutoka kwenye familia ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Elimeleki. Baada ya Elimeleki kufa, akaacha mke. Alivyoacha mke, tunaona aliacha na watoto wawili, na wale watoto wawili wa kiume na wenyewe wakafa, wakamwacha mama peke yake ambaye alikuwa anaitwa Naomi akiwa na mtoto anaitwa Ruth. Tunaona namna ambavyo Boazi alitumia. Boazi aliamua kununua sehemu ya Elimeleki ili kwamba awe na nafasi ya kuendeleza uzao wa Elimeleki. Tunajifunza nini hapa? Kuna mambo ambayo namna yalikuwa yanatazamwa, yalikuwa yanatazamwa tofauti, yalikuwa yanaangaliwa tofauti, lakini ndani yake tunaona kuna Mungu ndani. Mungu alikuwa na makusudi na wale na yale ambayo yalikuwa yanatazamika tofauti. Nataka tujifunze kitu zaidi. Tuangalie kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 45, Biblia inasema Filipo Akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, lawezekana neno jema kutoka Nazareti? Huyu Nathanaeli alikuwa ni mtu msomi, ni mtu msomi wa kihistoria, ni mtu ambaye anafuatilia historia za maeneo tofauti tofauti. Alikuwa na weledi wa uelewa kutokana na usomi aliyosimama kuusoma. Ina maana Nathanaeli alikuwa anaelewa kabisa ikiwa ni Jerusalem, chimbuko la Jerusalem, Jerusalem kuna nini na nini, chanzo cha Jerusalem. Ni mtu ambaye amefuatilia vitabu, kusoma na kupata historia ya chimbuko ya maeneo tofauti tofauti. Biblia inasema Filipo akaondoka akamwendea huyo Nathanaeli ambaye ni msomi anayeelewa maeneo vizuri, akamwambia Nathanaeli kwamba nimemuona ama tumemuona yule aliyoandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu wa Nazareti. Tunaona hapa kitu ambacho alikizungumza Nathanaeli. Nathanaeli alisema kitu, akasema yawezekana jambo jema kutokea Nazareti. Kuna namna ambavyo Nathanaeli alikuwa anaitazama Nazareti. Kuna namna ambavyo alikuwa anaitazama Nazareti. Nazareti ulikuwa ni mji ambao uko kando sana. Hakuna mtu maarufu aliyetokea, hakuna nabii aliyewahi kuzaliwa kutokea huko. Hakuna jambo jema lolote lenye maana lililozaliwa kutoka huko. Hata kwa maeneo tofauti tofauti, ukiangalia hata mji wa Dar es Salaam, kuna maeneo ambayo ukisikia tu mtu katokea huko ambaye ni mtu mkuu, inabidi ustuke kidogo kwamba naye ametokea huko. Ah, kumbe hata Vingunguti yawezekana jambo hili kutokea. Kumbe hata Mbagala lawezekana jambo hili kutokea. Kumbe hata Mbande lawezekana kutokea jambo hili. Lakini vile ambavyo Mungu anatazama sivyo wanadamu wanatazama. Nataka nikwambie kitu. Pamoja na usomi wa Nathanaeli, pamoja na ujuzi wa mambo wa Nathanaeli, lakini bado hakuona vile ambavyo Mungu anaona, kuona vile ambavyo Mungu anataka uone. Somo letu linasemaje? Linasema usiathiriwe na macho ya watu. Vile watu wanakutazama wanaweza kukurudisha nyuma. Vile watu wanakutazama wanaweza kukufanya ukabaki kuwa duni kwenye maisha yako. Vile watu wanakutazama wanaweza kukufanya usifikie hatima yako. Lakini nataka nikutie nguvu. Vile Mungu anatazama sivyo wanadamu wanatazama. Mji wa Nazareti, pamoja na kudharauliwa, pamoja na kutokana kuonekana hakuna jambo lolote jema liliwahi kutokea ama limewahi kutokea, lakini bado ndani ya Nazareti palitokea mfalme ambaye katika yeye aliweza kukomboa ulimwengu wote kutokana na dhambi na mauti. Kwa hiyo vile ambavyo watu wanatazama sivyo ambavyo Mungu anatazama. Usiathiriwe na vile ambavyo watu wanatazama. Usiathiriwe na historia ya familia yako. Usiathiriwe na historia ya jamii iliyokuzunguka. Vile wanatazama sivyo Mungu anatazama. Watu wanatazama familia yako ni duni, ukoo wako ni duni, changamoto unazopitia ni nyingi kwenye maisha. Wanavyotazama wanajihakikishia kabisa hakuna matokeo yanaweza yakazaliwa ama yakatoka kwako. Lakini nataka nikuhakikishie, macho ya watu yasikuathiri. Ng'ang'ana, mshikilie Mungu katika maisha yako, utaona vile Mungu anakutokezea kwenye maisha yako. Shalom, shalom.